Kwenda kule tunazuiliwa, unashushiwa abiria pale, unapigwa faini, unarudishwa mjini. Ikiwa wale kwamba sisi hatuna LATRA kule, lakini wale madereva wanaopiga ruti za kwenda Tanganyika wamekata LATRA Tanganyika, ila wao wanafanya kazi mjini. Ina maana kama ni hivyo basi na wao wenye LATRA kule Tanganyika wanaofika pale getini Nsimbo nani Kabungu, na wao washushia abiria pale wanapokuja manispaa, na sisi tuchukue wale abiria kuwaleta mjini, kwa sababu tunachokilalamikia sisi ni kwamba hakuna uwiano. Kama sisi tunazuiliwa kwenda kule, kwa nini wao wanakutoka kule wakuja manispaa kwetu? Basi na wao wabaki kule kule, kila mmoja afanye kazi katika wilaya yao. Tunachokitaka sisi ni mlingano.
Wafanyabiashara ambao ndio abiria tunaowabeba wanahusishwa katika uongozi na mpaka kugombea. Yaani mtu anauza duka huko hajui changamoto tunazokutana nazo sisi, anakuja kugombea kwa niaba ya madereva, yani anakuja kugombea kama dereva au kama mwakilishi wa madereva. Katika uongozi hatuna imani nao sana kwa sababu hiyo moja, wao wenyewe hawana umoja, hawana muunganiko. Tunashinda kujua kiongozi ni yupi, na ndio maana unakuta changamoto zetu zinakuwa ngumu hata kutatuliwa.
Kwa jina naitwa Rayson Kang'ombe, ni mwenyekiti wa chama cha umoja wa waendesha bajaji mkoani Katavi, halmashauri hii ya Mpanda. Yanayotusumbua sisi ni mengi sana. Tunaangalia kama pale stendi hii ya Mizengo Pinda ni stendi imejengwa kwa ajili yetu sisi madereva na watu wote wa Mpanda hii. Lakini pale stendi muda wote mtu akiingia anapotoka anatoa shilingi 500, muda wote akiingia anatoa shilingi 500. Unakuta mtu dereva kwa siku ametoa shilingi 5000 bila yeye kujua. Kaingia mara 10 kalipa shilingi 5000. Hiyo 5000 bosi kule haijui. Unakuta dereva analipa 5000 kule, huku bosi anampa tena 25,000. Inakuwa 30,000 ambapo bosi ile haijui. Kwa kuna vitu vingi sana vya kufuatilia sisi kama viongozi. Lakini kutokana na kuwa tuna elimu ndogo ya dunia, mtu tu anaamua kufanya vitu ambavyo sio vya msingi. Wewe unaamua kuleta uchaguzi ambao wanachama hautaki. Unaamua tu kama nataka kufanya uchaguzi ambao wanachama hautaki. Ndio maana watu walisusia kupiga kura. Kama nimesikia kuna jamaa mmoja mimi simfahamu, alikuwepo hapa anasema kwamba eti watu walikuwa wanazuiliwa kufanya uchaguzi. Hivi kweli mtu unaweza kumzuia kufanya uchaguzi? Unamzuiaje mtu kufanya uchaguzi? Mtu yeye mwenyewe anaona uchaguzi haufai, ndio maana hakufanya.